Leo nataka nizungumze kwa uchache kwamba bila shaka utakuwa unakubaliana na mimi kwamba hakuna kikundi, hakuna umoja wa waovu, hakuna kikundi cha waovu ambacho kitadumu daima. Hakuna ushirika, hakuna umoja, hakuna kikundi chochote cha waovu ambacho kitadumu daima. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Mara nyingi tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba yeyote ambaye unafanya ubaya wa aina yoyote, wewe ambaye unajiona ni kama ni mbaya wa aina yoyote, kama ni kikundi cha ubaya cha aina yoyote, wewe jua tu kwamba katikati yako kuna watu wana roho ya Mungu ndani yake. Katikati yake kuna watu wana roho ya haki ndani yake. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukasema kwa sababu ni kama nina nguvu na uwezo na nimejijenga sana, basi ni kama wote tuna nia moja. Hapana. Kuna watu katikati yako wana roho ya Mungu. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa kina Gwajima, kwa Polepole na kwa chama cha CCM. Naamini hapo utakuwa unakubaliana nami kwamba kweli na ni Biblia haipingiki kwamba hakuna umoja, hakuna ushirika, hakuna kikundi kitajijenga kwa sura yoyote au kwa namna yoyote kikasema kimekuwa imara. Yaani kisema ni kiovu kiasi gani kwamba hakitabadilika au wote watakuwa na roho ya aina moja katikati yao, haitawezekana. Kwa uchache tu kabisa naomba kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 20 kuanzia mstari wa 4. Anasema, "Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo na furaha ya upotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi?" Nazungumza hivi kwamba hakuna umoja, hakuna ushirika, hakuna kikundi ambacho kitasema kimejijenga, kiko imara, kimejitanua, kina kikundi kikubwa sana, kitasema kitakusudia kufanya maovu, kitafanya mabaya, ambacho kitazani hakitaanguka. Wewe tu kwamba katikati yake kuna watu wana chembechembe ya Mungu ndani yake, kuna watu wana chembechembe ya utu ndani yake. Na kama hiyo haitoshi, kwa mfano wanaotekeleza kwa mfano matendo ya utekaji, uuaji, hata kama mtasema hiki kikundi tumejijenga sisi, hakuna ambaye yuko kinyume chetu, kuna mtu mtamgusa au kuna mtu utamuua ambaye atakuwa ni ndugu yake na huyo mtu ambaye yupo karibu naye. Kwa vyote vile hata tulia, hata rizika kwamba akubaliane na hiyo hali. Kwa vyote vile lazima atajichomoa katikati yenu, akatafute kusema ukweli, akatafute haki yake. Ndio maana nimesema hakuna umoja, hakuna kikundi kitakachofanya au kitakachojengwa ambacho hakitakuwa tofauti tena, yani ambacho hakitapishana. Yani hakuna umoja, hakuna ushirika. Narudia tena, hakuna umoja, hakuna ushirika ambao utajengwa, ushirika wa kiovu ambao utajengwa ambao utadumu daima. Hapana, hakuna umoja, hakuna kikundi, hakuna chama ambacho kitakusudia kufanya mabaya kitadumu milele. Kwa vyote vile hapo katikati yenu kutakuwa na mtu ambaye ana haki, kuna mtu anatafuta kuishi kwa haki. Kwa vyote vile lazima atajitenga katikati yenu na atafichua siri zenu nyingi. Unaangalia kwa mfano Polepole anachokiongea sasa, kwa vyote vile alikuwa na dukuduku ndani kwamba hapana, haya maisha sio yenyewe. Kwa hiyo ninavyoambia kwamba tungejaribu kutafuta ukweli, usalama wa mtu mwingine kwanza, utu kwanza, ndipo vyama vifuate. Ubinadamu kwanza, ndipo vyama vifuate. Sio ya kutanguliza kwanza kampeni wakati kuna watu wanapotea, kuna watu wanaangamia. Ndio maana nimesema kwa vyote vile kikundi chochote ambacho mtakuwa mmekusudia kwamba mtakuwa wabaya, jua tu katikati yako kuna mtu anawaza kufanya vizuri. Kwa ni vyema ungefanya maamuzi, tafuta kwa namna yote ile, fanya maamuzi, usiwe miongoni mwa hao wabaya, kwa sababu kuna wakati mambo yatakugeuka. Na kama hiyo haitoshi, kuna wakati utafanya utatekeleza mauaji kwa mtu fulani ambaye atakuwa ndugu yako katikati yenu. Kwa vyote vile naye ataanza kutafuta kukuua na wewe, kwa sababu hata tulia, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Yaani kwamba hata rizika ndugu yake apotee, ndugu yake haribike, ndugu yake afe, alafu abaki atulie aseme atakuwa na umoja naye. Kwa vyote vile naye atakuwa anatafuta akufanyie ubaya, na ndio maana kimetokea hiki kilichotokea kwa chama cha CCM kwamba katikati yenu kuna watu wameamua kujiopoa, kujitetea kwamba hapana, huu sio binadamu, huu sio utu. Kwa ni vyema tungetafuta tuishi vizuri, tuishi kwa haki, kwa sababu yote ni kwa manufaa yako mwenyewe, ni kwa faida yako mwenyewe. Kama andiko linasema kwamba yani hata kama utasema umejijenga, yani umejitanua, una ngome kubwa, una ulinzi mkubwa, wewe tu kwamba kwa vyote vile utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Maandiko yanasema kwamba huu mstari wa 7 anasema hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema yuko wapi? Sasa utajitanua kwamba utajimwamba pai kwamba hapana, mimi sasa ni kama siwezi kushushwa chini, siwezi kuanguka kwa namna yote. Usijue wewe mwanadamu, mambo yanabadilika popote, wakati wote mambo yanageuka. Hakuna ubaya, hakuna kikundi cha uovu chochote, hakuna ushirika wa uovu ambao utadumu milele. Kwa vyote vile lazima utavurugika, utaharibika kwa namna yote ile.